Uhamasishaji wa umma ndio wimbo ulioimbwa katika msasa wa Eric Muuga, aliyekuwa waziri mteule wa Wizara ya Maji. Akizungumza akiwa katika msasa wa mawaziri mbele ya kamati ya bunge, Eric Muuga alisisitiza haja ya kuelimisha umma kuhusu uhifadhi wa rasilimali kama maji ili kukuza ubunifu. Ivy Macharia anatuelezea zaidi.
I, Eric Muriithi Muuga, do swear that the evidence I shall give before this committee on the matter under its consideration shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth.
Thank you. Thank you very much, Mr. Speaker.
Kwa zaidi ya masaa 2, waziri mteule wa Wizara ya Maji Eric Muuga alijiwasilisha mbele ya kamati ya bunge kupigwa msasa iwapo anatosha kuongoza wizara hiyo. Maswali yakimiminika kushoto kulia, Muuga alipeana maoni yake kuhusu jinsi ya kuboresha usambazaji wa maji kwa Wakenya wote bila kutumia fedha zaidi katika miradi mpya kabla ya miradi iliyopo kutatamika.
Corruption is a cancer in the society. We have to root it out one way or the other. And if my nomination is approved by this House, I will engage in my duties, bracing and embracing integrity, honesty, and accountability.
Ukosefu wa ajira ni mojawapo ya malalamiko yaliyohamasishwa na kizazi cha Gen Z kilichosababisha Rais Ruto kuwateua mawaziri wengine. Hivyo basi, Muuga aliahidi kutumia wizara yake kuunda ajira ya kilimo.
We need as a country to appreciate that agriculture is not a by the way. It is a profession in itself. It is an economic activity that generates income to all of us.
Muuga alipoulizwa alichotaka kuwaambia Wakenya waliokuwa wanangoja kuona utendakazi wake, aliahidi kufuatilia masuala ya ukosefu wa maji.
My word to Kenyans is, I will do all I can. I will zero mostly on water that is not accounted for, water that is abstracted but does not get to the end user. In Kenya right now, that percentage stands at about 45%. That is water that does not have an economic impact directly to the water service providers that and also to Kenyans.
Ivy Macharia, Runinga ya KU.